Marehemu kama anko wakati wa uhai wake, marehemu Zainab kwanza alikuwa mcha Mungu, mtu asiyekuwa na makuu, akipendwa na watu wote, na sio katika jimbo lake tu, bali katika majimbo mbalimbali ya Marekani. Marehemu alikuwa kipenzi cha wengi, na ndiyo maana tangu kifo chake mpaka safari yake ya kuletwa nyumbani kwa mazishi, mambo yote yalikwenda vizuri. Kwa madaktari walijitahidi sana kuokoa uhai wake, na Watanzania wote wanaoishi Marekani walitoa michango yao ya hali na mali kufanikisha maziko haya nyumbani hapo. Kwa niaba yao wamenituma nitoe pole kwa familia ya marehemu na wale wote walioguswa na msiba huu mkubwa kwa njia moja au nyingine. Kwa haya machache, tunamshukuru Allah kwa kuweza kumsitiri ndugu yetu, lakini pia msiba huu uwe ni mawaidha kwa sisi tuliobaki kuwa ipo siku nasi tutakuwa katika hali aliyokuwa nayo ndugu yetu Bi Zainab. Hivi basi lazima tukumbushane juu ya kutenda mema na kukatazana mabaya. Insha Allah Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema, awajalie wafiwa kuwa na subra na awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum.